Karibu kwenye Sports Updates. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Uthamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Na leo kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Singida Black Stars watawakaribisha mabingwa watetezi Young Africans. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Pedro Gonçalves amethibitisha kwamba nahodha msaidizi wa kikosi hicho Dickson Job hatakuwa sehemu ya mechi ya leo hii Alhamisi dhidi ya Singida Black Stars kufuatia kuumia enka. Kwa mujibu wa Pedro Gonçalves, Job aliumia enka katika dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba iliyomalizika kwa timu hizo kushindwa kufungana weekend iliyopita. Anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili. Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi ya ligi kuu ambayo itachezwa pale mkoani Singida siku ya leo Machi 5, 2026 dhidi ya Singida Black Stars, Pedro amesema mbali na Job pia hali ya Pacome Zouzoua haipo vizuri. Nikimnukuu kupitia page ya Young Africans kwenye Instagram, anasema kwamba Job ameumia na atakuwa nje miezi miwili au inaweza kuwa tofauti kidogo. Kuhusu Pacome, kiukweli bado hajakaa sawa, lakini tutaona baada ya mazoezi ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na ni kweli tuna idadi kubwa sana ya majeruhi, ila haizuii sisi kujituma, amethibitisha kocha huyo wa Young Africans Pedro Gonçalves. Sasa Job ambaye amekuwa mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza Yanga alianza mechi hiyo ya dabi akiwa nahodha, akaumia dakika 34 ambapo madaktari waliingia uwanjani kumtibia, kisha akafanyiwa mabadiliko akiingia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye nahodha mkuu wa kikosi hicho. Kukosekana kwa Job katika mechi ya ligi kuu siku ya leo dhidi ya Singida Black Stars itakayochezwa mkoani Singida kunatoa nafasi kwa Pedro Gonçalves kumtumia Bakari Nondo Mwamnyeto au Frank Assinki eneo la beki wa kati sambamba na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Pacome aliumia Februari 15, 2026 katika mechi ya mwisho ya kundi B kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie ambayo Yanga ilishinda goli 3-0. Tangu hapo hajacheza mechi yoyote katika mechi nne zikiwemo tatu za ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo, JKT Tanzania, moja ikiwemo kombe la FA dhidi ya Cosmopolitan. Lakini pia kocha mkuu wa Young Africans Pedro Gonçalves amezungumza maandalizi kuelekea mchezo wa leo akisema kwamba nikimnukuu, katika kipindi kifupi tumecheza mechi nyingi zenye ushindani mkubwa, tumekuwa na safari kadhaa, jambo ambalo linahitaji utimamu wa kutosha kwa kimwili na kiakili. Najua vijana wangu wanajua umuhimu wa kucheza mechi na kujituma katika mazingira hayo. Safari ya Singida ni ngumu na vijana wangu wanaelewa jinsi nini cha kufanya. Akiendelea kusema kwamba hakuna jambo muhimu kuliko alama tatu. Ili upate alama tatu dhidi ya timu kama Singida unahitaji kufanya kazi ya ziada, kuwa makini dakika zote 90 na kuwa na utimamu wa kimwili ili kukabiliana na kasi ya mchezo na kuwa na utimamu wa kimwili ili kukabiliana na kasi ya mchezo. Lazima tuonyeshe njaa ya kutaka alama tatu. Hapo nilikuwa nikimnukuu kocha Pedro Gonçalves kwenye mkutano na waandishi wa habari siku ya jana kuelekea mchezo wa leo, Singida akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Airtel au tunaita Airtel Stadium pale mkoani Singida, mchezo ambao unaanza majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Niambie kwa unavyoiona Singida, moja kati ya timu ambayo msimu huu imecheza au imeshiriki michuano ya kimataifa kule CAF Confederation Cup, na tukiangalia Young Africans pia imeshiriki CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona timu ambazo zipo katika ubora wa madaraja makubwa pale CAF, tukimaanisha imecheza michuano ya CAF, timu zote mbili zikiwa zimeshiriki. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani, pia quality ya wachezaji ambao tunaiona uwanjani. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli bomba kabisa, level za international kutokea pale Dodoma. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300. Brand Hotel leo hii ukitembelea Dodoma, ukifika pale utapata huduma bora kabisa ya accommodation kwa viwango tofauti tofauti, level tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha sana kupata chakula kizuri kwenye restaurant yao kubwa kabisa pale, restaurant yenye ubora mkubwa na kuna vyakula mbalimbali kama African food, yani nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na international food, vyakula vya kimataifa. Brand Hotel pia wale ambao wanapenda vinywaji, soft drink, hard drink, cocktail, mocktail, vyote vinapatikana pale. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, wanazo Brand Hotel. Pia wana swimming pool kubwa kwa ajili yako kuenjoy pale ukifika na familia yako, wewe mwenyewe, ndugu jamaa na marafiki. Brand Hotel pia kama Una sherehe yako unaweza kufika pale kwa sababu wana location nzuri kabisa, sehemu tulivu, sehemu ambapo unapata picha safi kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel.